Mambo vipi? Reggie hapa. So 2025 my favorite company. Kuna kampuni nyingi lakini kampuni ninayoipendaga bana Lumix wameachia bomba moja la kamera ambapo walikuwa wana S1R, sasa hivi wameachia S1R Mark II. So ile ni bomba moja la kamera. Naona kabisa Lumix wakiwa wanakimbizana na baadhi ya kampuni kama vile Sony na Canon, unaona wanazikimbiza vibaya sana. So umetoa kamera ambayo ni full frame, lakini pia wamekumbuka watu wote. Mi kwa kawaida nikionaga kamera za Lumix, kwa mfano kamera kama hii ya Lumix ni I mean S1R2 ni ina dot nyekundu. So kwa kawaida kamera zenye dot nyekundu bana, hii button nyekundu inakuwaga ni kamera zenye uwezo mkubwa sana kwenye upande wa video. So Lumix pia wamekuwa hii kamera hawajaipendelea tu kwenye video na kwenye picha pia wamependelea, ambapo kwa kawaida hii kamera wameipa megapixel 47, lakini I mean wameipa megapixel 44, lakini pia wameipa feature, wameongeza feature moja ambayo inasema ni high resolution mode, ambayo hii feature ina uwezo wa kufanya ukapiga picha mpaka kwenye megapixel 177. Sidhani kama kuna kamera imefikia hichi kiwango cha megapixel 147, 177, 177 megapixel. So hapa nadhani ndo wamewafunga midomo kampuni zingine ikiwemo Canon na Sony. Sidhani kama wanaweza wakafikia hicho kiwango cha megapixel 147, 177. So kwenye upande wa picha megapixel 44 zinawatosha kabisa, ni megapixel nzuri tu zinakutosha. 44.3 ni megapixel nyingi sana zinakutosha kwenye upande wa picha. Sasa feature nyingine waliokuwa wameongeza ni kioo. Kioo sio tu kina rotate, kina flip kwenda kushoto na kulia, lakini kimekuwa kina uwezo pia wa kurotate juu na chini. Kwa hiyo wameongeza feature kwa mtu anayeshoot video, watu wa vlogging, watu wanaofanya product, unaweza kubenoa kioo style zote unazotaka. Nadhani wameweka angle zote, wazee wa PTZ wameweka kwenye pan na kutilt. Ingekuwa kuna kuzoom pia wameongeza hapo, ingekuwa PTZ imekamilika. So wameweka kwenye feature ya pan na tilt. So Lumix bana, moja kati ya kampuni ambayo inanikosha sana. So nadhani hichi kifaa kinaenda kumaliza mambo mengi sana. Then bad enough bana, hichi kidude bana walichokiachia S1R2 kwenye upande wa video. Sasa unajua Lumix GH5, kuna GH5 mbili pale. Nadhani S ile GH5S ina uwezo wa kushuti mpaka 6K. So imagine hii hapa inafika mpaka 8K. So ni kamera ndogo, body ndogo, lakini zinafika mpaka 8K. Na Lumix wako serious sana kwenye mambo ya video. Yani Lumix inakubali sana, moja kati ya kamera ambazo zinakimbiza kwenye video. So na hata kwenye picha pia nimeona hiyo wame upgrade sasa upande wa picha. Najua kwenye Lumix tulikuwa tunateseka sana upande wa picha. Japo S5 nilikuwa nazikubali sana long time, zinapiga picha kali. So wame improve hapa kwenye I mean S1R2 wame improve sana. Inakuwa kamera ina uwezo wa kushuti 8K, lakini pia ina uwezo wa kushuti hii 8K inaenda kwenye frame rate 30, lakini kwenye uwezo wa color ni 10 bit. So 8K inakuwa kwenye frame rate 30. Then 4K ya kawaida inafika mpaka frame 60, lakini pia kuna 4K cropped ambayo yenyewe inafika 120 frame. So watu wa slow motion unapata slow motion ndani ya 4K. So kama mtu una struggle kupata, kwa sababu kuna kamera zingine zenyewe wanakuambia ni 4K lakini zina frame 30. So hapa Lumix bana wamekuja kuonyesha utabe kwenye kuachia hii series yao mpya. Sasa mbaya zaidi bana, hawa jamaa walichokuja kuongeza kingine ni capability ya kushuti na SSD. So wameongeza SSD kwenye uwezo wa kushuti. So haina haja tena kutumia memory card manini. Hii ina type C, unaongeza SSD unashuti kabisa, kitu kinakuwa kipo fresh. So kingine, feature nyingine kubwa walioongeza ni external microphone. Nadhani hii ukiangalia external microphone walioongeza ni ile ya kipro kabisa. Nadhani wale watu ambao tushatumia series za Canon zile C, Canon wana kamera nzuri sana za kamera C series, kamera bomba moja za kamera wanakuwa. So kwa wale ambao tumetumia series za Canon, Canon wana series moja za C series zile cinema camera za cinema line za Canon wanakuwa na hizi microphone za juu. So unaona na Lumix wameongeza na wametumia bonge moja la kampuni ya microphone. Hii mic ina uwezo mkubwa sana. So kuna.
Nini hizi button za kufanya kuongeza gain na nguvu za microphone ziko hapa. So wazee wangu audio, I'm not pro sana kwenye mambo ya audio, lakini inapokuwa umeingia kwenye mambo ya filamu inabidi pia ujue hivyo vitu vyote. So issue za gain sijui nini utazikuta hapo kwenye wamekuongezea kabisa. Kwa hiyo walichoongeza feature, wameongeza feature ya microphone. So hii imekamilika kuwa ni cinema line ya, I mean kamera kwenye upande wa cinema line, kwa sababu imekamilika kwenye criteria zote, upande wa picha na upande wa audio. So ukija kuangalia competitors wake sasa, hapa ndo Lumix walipokuja kucheza, ambao ni washindani ambao wanakuwa wanashindana nao. Kwa mfano ukiangalia price ya Lumix SR2 wamekupa ni dola 3300, lakini Nikon ambao wanajitamba na kamera yao Z8 wao ni 3400. Unaona how Lumix walivyoenda cheap, wamejaribu kuvunja bei hapa, wamekuja na price ya 3400. Then Canon na R5 yao, R5C ile cinema line R5 yenyewe ni 3400, hawatofautiani sana na Nikon na Nikon Z8. Then Sony kamera yao wanayoipenda, Sony 7 Mark 5 hiyo ni dola 3500. Kwa hiyo unaona Lumix wamekuja cheap, wameondoa dola 100 pale, wamevunja bei na kamera yao na uwezo sana unafika hadi 8K kuliko hizo, wamezikimbiza sana kamera zote. So I'm not sure about the Canon R5C, naona na yenyewe inakimbiza sana, lakini kwenye issue ya price hapa Lumix wamevunja bei sana, wamekupa dola 3300 ambapo wamezikandamiza hizi kamera zingine zote zimeonekana zenyewe zina price ya juu. So Lumix hapa wamevunja bei ili kuweza kushindana na wao competitors. Angalia competitors wake hapa walivyoacha. So Lumix amevunja bei sana na kuongeza hizo feature kama SSD, kuweka 8K kwenye kamera ndogo kama ile, alafu kamera yenyewe ni full frame, megapixel 47, bonge moja la kamera. Nadhani Lumix hapa wamecheza sana. So moja kati ya kitu kingine ambacho nimekipenda kwenye Lumix ni issue za lens pia. Lenzi zao wamezi upgrade, zimekuwa lenzi moja za kinyama sana. Lumix nadhani ni bonge, yani sijui nisemaje, lakini moja kati ya kamera ambayo mimi mtu akiniambia bana chagua Red, chagua sijui nini, chagua na Lumix, mimi nakimbilia Lumix na wakubali sana hao jamaa. Wana picha tamu sana, picha yao pata flat moja imenyooka. Therefore kingine kuna ndugu zetu hapa bana. Kampuni maarufu na yenyewe imeachia kamera yake. Kampuni maarufu ya kutengeneza lens ya wazee wanaitwa Sigma. Sigma bana, baada ya kutoa zile kamera zao za nyuma, walikuwa wana kamera series ya FP. Sasa sijui na news itakuwa ni aje. Sasa hivi wametoa series mpya ya kamera za BF. Sasa zamani walikuwa na FP, sasa hivi kuna BF. Sasa na cha ajabu zaidi ni lile jina la hii kamera walivyoitoa. So BF wamesema ni beautiful foolishness. Sasa beautiful foolishness hii ni ujinga mzuri. So I don't know bana, Sigma wameamua nini kutolea kamera yenye wameita jina la ujinga mzuri, beautiful foolishness, beautiful foolishness, yani ujinga mzuri. Sasa sijajua kwa nini bana, lakini kamera chenyewe ni kadogo yani. Kuna baadhi ya watu wanakasema ka kamera chenyewe hapa ka beautiful foolishness, ka ujinga kazuri bana. Wenzetu hao wanaona kama wanacheza na teknolojia bana, watu kuchezea teknolojia yao. So ka kamera chenyewe kana rangi mbili, nyeusi na silver. So kama muonekano watu wengi wanakafananisha na kampuni ambayo ingekuwa kama ni iPhone ama Apple wanaamua kutoa kamera, basi wangetoa kamera za muundo hii. Kwa hiyo watu wengi wanakafananisha na kampuni za Apple kwamba ingekuwa ni Apple wanatoa kamera, basi wangetoa kamera kama haka. So Sigma, kampuni ya lenzi, wameendeleza series zao za kuachia kamera, ambapo wamekuja kuachia hii beautiful foolishness ama ujinga mzuri ama BF. Ni moja kati ya kamera ambayo pia ina maajabu sana. So hii kamera aka ujinga, hii kamera bana ina internal SSD card ambayo ina GB 231. Then ina uwezo wa kubadilisha lenzi, na lenzi zake bana, ubaya alicho niuzi bana vile vilenzi ambavyo ni kama vya Lumix. So unatumia lenzi kama za Lumix, japo ni full frame, lakini utumie lenzi kama za Lumix ama utumie lenzi zao Sigma hizi ndogo walizotoa na hii kamera. Then cha ajabu kingine, hii kamera ina poti moja tu, poti ya kuchajia na poti ya kukopia material basi. So ni kamera ambacho kadogo, wamepunguza button, wana button chache. Then unachagua mwenyewe kama uko kwenye mode, unachagua bana, hii mode yangu sasa hivi Niweke auto ama hii mode yangu sasa hivi niweke manual. Kwa mfano unataka ushuti, I mean unataka uweke shutter speed, so unachagua bana shutter speed, hii shutter speed niweke auto ama niweke ISO ndo niweke auto ama ipi niweke manual. Kwa hiyo mwenyewe ndo unachagua. Kwa hiyo hakuna mode kwenye hii kamera, hamna kusema niko mode ya manual, sijui niko mode ya P, niko mode, no. Wewe mwenyewe ndo unachagua ufanyaje kwenye hii kamera. Kama unataka udeal na shutter speed, unachezesha shutter speed. Kama unataka uweke shutter speed automatic, wewe ndo unachagua. Kwa hiyo ni kikamera ambacho ni kidogo, lakini mkipakipa feature. Cha ajabu zaidi kilichonishangaza bana kwenye hichi kikamera, kwenye uwezo wa video kina uwezo kufika mpaka 6K. So kinapiga video mpaka 6K. Then megapixel ameweka megapixel ya kawaida kabisa 24 megapixel. Sijajua kwa nini bana ametengeneza hichi kamera, lakini keyboard size ni kidogo. Kingine ambacho sijakipenda kwenye hichi kikamera bana ni kwa sababu chote ni cha chuma, alafu hakina sehemu pa kuning'iniza mkanda. Yaani walivyokitengeneza bana, kuna kapoti ka sehemu katobo kadogo tu cha kuweka mkanda. Sasa sijajua kwa nini wamekatengeneza kawe kwa style hiyo. Anyway, so na kingine kwenye issue ya color, so imeweza kwenye issue ya video wame upgrade sana. Naona kama hichi kamera wamekilenga kwa watu wa vloggers ama watu wanaopenda kushuti shuti. Naona kimekaa sana kwenye muundo wa kushuti shuti, kwa sababu hata ukiona jinsi kilivyo hakina sehemu pa kuweka flash. Useme kama ni mtu wa kupiga picha unataka uweke external flash, huwezi kuweka. Then hakina viewfinder, ina maana unatumia tu ile ile jicho la hapo. Nadhani hichi walitarget sana watu wa video, kwa sababu kuipendelea video kuiwekea mpaka 6K hiyo ni kuonyesha kwamba walikuwa target watu wa video. Then ina color profile, color mode, kuna kama hii ni standard, unaweza ukaangalia inavyotokea. Then kuna warm, kuna I don't know, ziko nyingi, kuna sunset red, then kuna cinema, wanangu RX 709, kuna 709 look hapa, kuna monochrome kama unataka itokee rangi moja. So wewe mwenyewe unachagua. Hizi ni profile, color profile ambazo walikupa. Then kwenye video nishakwambia hii inafanya 6K recording, lakini pia logo aliyokupa ni ya L log. Hii ni ya kampuni ya Leica, yeah, kampuni ya Leica, Leica log. So Leica na wenyewe ni wazee wanatoa kamera za zamani sana, lakini cha ajabu pia inafika 120 frame per second. Imagine 6K alafu 120 frame per second. Hiyo ni unapiga slow motion moja hatari sana. So ni 6K lakini una uwezo wa kupiga slow motion. So nilikuwa naongelea about L-log. So L-log ni ya kampuni za zamani sana. Sijajua kwa nini wametumia log ya kampuni hiyo. Maybe kuna upgrade zimekuja za Leica. Leica ni kampuni ambayo inatoa kamera zake za kizamani, lakini ni moja kati ya kampuni ambayo inatoa cinema camera nyingi, I mean cinema lens nyingi sana zinazotumika. So nadhani kwenye utaalamu wa lens za cinema, Leica ni kampuni ambayo ni nzuri sana kwenye mambo ya lens. Then kuna wale ni S-Log. S-Log ni watu wa Sony, Sony log. Then kuna D-Log. D imetoka kwenye DJI kama sikosei. Yeah. D-Log ni wazee wa DJI. So hii ni L-Log, wazee wa S-Log, wazee wa L-Log ambao ni Leica, kampuni ya Leica. Okay, so SSD, internal SSD yake ni 230. Then ina uwezo wa kupiga picha zaidi ya 14,000 raw. Anyway, USB-C hizo tushaongea. So anyway, kikamera chenyewe ndo kama hicho hapo. So sidhani kama bana kibongobongo kitatufaa hichi kikamera, naona kama ni cha watoto sana. Then hakina mkanda, yani ndo unahofia kabisa kisije kikadondoka, maana ni kichuma chote. Anyway, hiyo ndo that's all about 2025 new product. Kama hizo mbili zimetoka, lakini moja kati ya kamera ambayo ilishangaza watu sana ni hii kampuni ya Sigma kutoa kikamera kama hichi. Then jina lake bana alichokipa hicho ni kikamera cha ajabu. So hichi kikamera bana, feature nyingi kimenyimwa, hakina sehemu pa headphone, hakina sehemu pa microphone, yani kina poti moja tu ambayo poti ni ya kukopia material na ya kuchajia. Therefore na shutter button iko kwa juu hapo. Anyway, That's all about 2025 na release zilizotoka ndo hizo. Kuna kampuni zingine wametoa, tumeona huko kuna R7 Mark II inakuja kwa upande wa Canon. So kuna vitu vingi, lakini so far ambazo vimetrend na ambavyo vimekuja kuvunja vichwa vya habari sana sana ni hii kampuni ya Sigma kutoa kikamera kama hichi, pamoja na Lumix kuja na hiyo feature yao moja ya megapixel 177. Nadhani hapo wameharibu sana, yani wamewachanganya sana watu wengi.